Shamba namba 25 la Wami Luhindo la mama mmoja anaitwa Cecilia Lusimbi. Tulimpelekea Mheshimiwa Rais alifute, ameagiza tumrudishie mwenyewe kwa sababu utaratibu mlikiuka. Yuko wapi mama Cecilia?
2016 nikamtuma binti yangu, nikamwambia hebu nenda kule, kwa kuwa baada ya hapo afya yangu haikuwahi kuwa nzuri sana. Akaja binti yangu, kuja alipofika akakuta hata zile barua nilizoandika hazionekani. Katika kutafuta tafuta ikakutwa hata faili haipo. Baadaye ikakutwa nina faili mbili. Katika hiyo hali hata ile hati yangu tena haipo kwenye faili. Halafu ikakutwa hilo faili lilokuwa yani nadhani limehifadhiwa, mimi siwezi kusema maneno mengine. Ikakutwa kuna notisi ambayo ilikuwa ni ya kuniambia kunipa siku 90, kama sikuendeleza nitanyang'anywa, lakini haikuwahi kunifikia. Basi ikakutwa faili ambayo ilikuwa inaonekana haina kitu chochote ndani. Baada ya hapo, baada ya kufuatilia hivyo, kwanza ile mwaka 2014, baada ya kuona hivyo nikamwambia niambieni madeni ninayodaiwa, kwa kuwa mimi sijalipa madeni. Wakanipa, nikaanza kulipa kidogo kidogo. Sasa baada ya 2016, lakini sasa nafanya huku na wasiwasi, mbona hili jambo halieleweki na tumeambiwa mashamba tunanyang'anywa. Baada ya hapo nikaambiwa tena niandike barua nijieleze. Nikaandika barua. Baada ya kuandika barua ndio tumekaa sasa, nikaamua kwa mashaka tu nikaanza kuwa nasafisha, nikajenga vibanda vinne. Halafu nikaingia gharama ya kufanya resurvey, maana hata mipaka tena ilikuwa haionekani. Basi baada ya kumaliza hapo ikaja tena taarifa na nyang'anywa shamba.
Nataka ajue kwamba Mheshimiwa Rais shamba lake ameagiza lisifutwe kwa sababu utaratibu mliotaka kuutumia ulikiukwa. Kwa hiyo hili shamba litabaki kwake. Litabaki kwa huyu mama, ila lazima alipe kodi zake na aliendeleze kwa utaratibu kwa mujibu wa sheria. Kama kuna uvamizi kidogo kidogo, washirikiane na wewe ili kuhakikisha kwamba wale wavamizi au kiasi gani ambacho wale wavamizi unaweza kuwaachia ili hati nyingine itengenezwe kwa hivyo unavyopata kwa mgawanyo unaotaka. Lakini shamba hilo limerudishwa kwako na ule ufutaji hautaendelea. Lakini haya yamefanywa na Dr. John Pombe Magufuli, sio mimi. Mimi nimetumwa tu kukuambia kwamba hiyo ardhi haitafutwa. Mheshimiwa Rais ameamua kukurudishia na anaonya watendaji wote wa ardhi wanaofanya kazi hizo.
Kweli hii serikali ya awamu ya 5, Mungu awakumbuke katika kila namna viongozi wote na atulinde. Mungu wa mbinguni amesikia na atatenda. Na wewe waziri mheshimiwa wangu, naomba Mungu akubariki, maana wewe umekuwa sauti ya kuja kuniambia. Nimejisikia faraja, nimejisikia vizuri.
Mungu akubariki. Wewe unaweza kuendelea sasa.
Amina, nashukuru, amina, nashukuru. Asanteni sana.